Kwanza nikuhakikishie tu kwamba Mbowe hajagombea ila amegombezwa.
Unamaanisha nini?
Kwa wanaomfahamu Mbowe sio mtu kugombea katika kipindi hiki, ila kwa sababu amegombezwa.
Gombezwa ina maana nyingine kabisa.
Kugombezwa nafikiri inaweza kuwa na maana mbili.
Kugombezwa ni kukaripiwa
Kugombezwa ni kukaripiwa au kusemwa.
au kusemwa.
Lakini maana ya pili ni kwamba hajagombea ila wamegombea wengine kwa mgongo wake.
Akina nani?
Tuanze na maana ya mojawapo kati ya hizo mbili. Labda tuanze na hiyo ya kugombezwa, kukaripiwa. Hali ya kisiasa ambavyo imeendelea kuwepo nchini kwetu toka enzi za mwishoni mwa Kikwete kuingia Magufuli mpaka Mama Samia kwa sasa, siasa imebadilika sana. Sio siasa ya kistaarabu tena, sio siasa ya ushindani wa kihoja tena, sio siasa ya kujua kwamba tunaishi jamii moja. Imekuwa ni siasa ya watu kuuawa, watu kutekwa, uchaguzi kuvurugwa. Ukionekana mpinzani wa serikali wewe unakuwa unasingiziwa makesi. Imekuwa ni siasa ambayo watawala hawako tayari kushindana tena kwa sanduku la kura tena, ila hawajabu kutangaza tu waziwazi. Na kwa mazingira ya kawaida ni kwa sababu umepoteza uhalali wa kuongoza taifa hili kupitia sanduku la kura. Ibara 8 ya katiba yetu inasema kwamba mamlaka yote inatokea kwa wananchi. Kwa maana nyingine kwamba wananchi wapewe nafasi ya uchaguzi huru, wachague na wale uchagua muingize mtu anayemtaka wao ili wapate mamlaka. Lakini serikali iliyopo madarakani imeprove kwamba haiwezi kubaki madarakani dakika moja kama ikiruhusu wananchi wachague. Kwa tangu enzi hizo wananchi hawajawahi kupewa nafasi ya kuchagua. Mwaka 2019 wananchi hawakupewa nafasi hiyo. Aliyepita bila kupingwa hakupewa, hata wananchi hawakupewa nafasi hata kupiga kura. Sheria ilikuwa inasema ukipita bila kupingwa hamna uchaguzi, hamna kupigiwa kura. Kwa hiyo mwananchi akazungukwa apewe nafasi ya kuchagua. Mwaka 2020,
Ambayo sasa ilisharekebishwa.
mwaka 2020 bado yale yale yakarudiwa yale. Majimbo kama 28 yalipita bila kupingwa, wananchi hawakupewa nafasi hiyo. Hata majimbo yaliyogombea bado uchaguzi ulifanyika katika rafu ya ajabu, na bado mkurugenzi alishaambiwa nikupe mimi gari, mshahara mimi, nikuteue mimi, utangaze mpinzani. Hakutangaza wapinzani kwa nguvu. Kwa hata wananchi yale ambao walisema mmechagua huyu hawakupewa. Ukweli ni kwamba najua mwenyewe matokeo nilipata mwenyewe na ushahidi nao. Nilipata kura 40,000, mpinzani wangu akapata kura 28,000. Waligeuza hapo hapo. Mkurugenzi hakutangaza, akasema amelazimishwa. Kwa hiyo wananchi waliomchagua sio huyo aliyeingia kuwa mbunge. Mwaka 2024 walipobadilisha sheria zile kidogo, sheria wakazifanya angalau kulizireview, wakapeleka bungeni. Maoni ya wananchi hayakukubaliwa. Maoni ya vyama vya siasa, asasi za kiraia, viongozi wa dini na makundi mengine yote, maoni hayakukubaliwa. Wakapitia mambo wataka wao, wakabadilisha tu kidogo tu kusema kwamba sasa hivi hamna kupita bila kupingwa. Kama ukikosa mtu agombea na yeye, utalazimika ugombee, upige kampeni, upigiwe kura na wananchi, lakini wapige kura za ndio na hapana. Wakati kanuni za mchanganyiko zinasema kwamba chama pekee chenye uwakilishi, chenye mgombea ndio inaruhusiwa kuingiza wakala ndani ya kituo. Kwa maana nyingine kwamba kama mtu akigombea peke yake, chama kinakosa uwakilishi au kinakosa mgombea, hakina uhalali kupeleka wakala ndani ya kituo hicho, hata kwenda kuangalia hizo kura za hapana ni ngapi na za ndio ni ngapi.
Kwa hiyo ni kama mabadiliko yenyewe hayakuwa na maana yote tena, kwa sababu hata kama wananchi wakipiga hapana, zikawa za hapana nyingi kuliko za ndio, bado walilazimisha aliyepewa ndio chache akashinda, akatangazwa tu. Kwa hiyo uhalali wa wananchi kugombea haupo tena. Sasa chama pekee kilicholazimisha, chama kikuu cha upinzani kilicholazimisha wananchi wapewe uhalali wa kuchagua ni Chadema. Inalazimisha wananchi wafanye nini? Wananchi wapige kura. Tunalazimisha kupitia harakati mbalimbali, maandamano, mashinikizo mbalimbali, ili tupate tume huru ya uchaguzi, tupate katiba mpya, lakini pia hawa wanaosimamia uchaguzi waondolewe, tupate watu wengine ambao watakuwa huru kutangaza bila kuwa waajiriwa wa TAMISEMI, kuanzia wakurugenzi, watendaji wa serikali za mitaa, wa vijiji na kata. Sasa actually mtu pekee ambaye angeweza kushinikiza tukapata katiba, tume huru ya uchaguzi, au tukapata namna ya kuwa na uchaguzi ulio sawia, Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi au serikali isingeruhusu huyu ambaye ataleta uhalali wa wananchi kuchagua viongozi kuwa watawala. Itaruhusu huyu mtu ambaye amekuwa kiongozi katikati ya dhuluma ya mwaka 2019, dhuluma ya mwaka 2020, dhuluma ya mwaka 2024 na hakufanya chochote. Kwa hiyo maanake ni kwamba wanamwamini huyu hata mwaka ujao tafanya yale ya 2020 na hatafanya chochote. Kwa hiyo huyu nafuu kwetu kuliko mwingine.
Mwana Mapinduzi.
Kwa hiyo kukataa kugombea au kuamua kutogombea, wanaweza kumgombeza vibaya sana. Kwamba kwa nini ugombei? Kwa nini ugombei? Ndio maana mpaka leo unashangaa wanamshabikia wengi ni CCM. Wanaosema ni afadhali angalau abaki kwenye chama asiachie madaraka ni CCM. Wanajua kabisa ukweli ni kwamba tukiwa na hili kote ambayo tumelizoea, wanasema blanketi ambayo tumelizoea hata kama na chawa ni afadhali kuliko blanketi jipya. Kwa hiyo hawako tayari kuruhusu Lissu system na mfumo mzima agombee mwenyekiti na ashinde mwenyekiti. Ni afadhali Mbowe. Kwa hiyo Mbowe kutogombea, nafikiri wanalazimika kumgombeza kwa sababu walikuwa pamoja. Alivyotoka gerezani alienda Ikulu, waliongea ni hatukuambiwa. Maridhiano walikuwa pamoja na maridhiano wameyasema sana. Kwa hiyo ni kwenye maridhiano hayo hayo wamemwambia bwana, tutaendelea kuridhiana tena baadaye, wewe chukua nafasi ya mwenyekiti. Wanavyokuwa na mgombeza basi nakubali, basi angalau asiendelee kugombezwa, basi achukue tu nafasi hiyo, lakini kwa kugombezwa, lakini sio kwa akili yake na utashi wake, sio kwa uwezo wake, sio kwa ushauri wa familia yake.